Senior Dave TV.
Jua kwamba Mungu anaenda kutenda kazi.
Amen.
Yeah. Naitangwa Pastor Joshua, kanisa la Heaven's Gate Ministry.
Yes.
Mtumishi wa Mungu ni rafiki yangu tangu kitambo, tumefanya kazi na yeye.
Yes. Yes.
Huyu unamwangalia sitoke, maana lazima akae hapa moto iwake.
Mm.
Hapo tu. Keti hapo chini.
Amen.
Wacheni tuombe ndio tuweze kuingia kwa hiyo kazi.
Yes.
Utakaa karibu na yeye sababu ni maombi ya kufungua.
Yes. Mm.
Tumkaribishe.
Okay.
Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nasema asante kwa sababu Mungu unastahili na sifa na utukufu zote ni zako.
Tenda job.
Asante kwa sababu ya kuongoza Senior Dave pamoja na kundi lake.
Back.
Umewatoa mbali Jehova, mfalme wa falme, uweze kuwaleta katika kanisa hili ambalo tunakuabudu katika haki na katika roho. Tukiwa tumekusanyika hapa na malaika wako na Roho wako Mtakatifu, Mungu wa mbinguni na Mungu wa neema, Jehova, tunaliinua jina lako takatifu, Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu huduma umetia ndani ya mtumishi wa Mungu ambao ndani umetia ndani yangu. Asante kwa sababu ya huduma umetia ndani ya Senior Dave. Amesaidia wengi, ameokoa wengi, na ameona hii kazi haitawezekania polisi, itaishia hapa kwa madhabahu, itaishia kwa kanisa, na amemleta kanisani, na inajua my Father, my Redeemer, unayeketi kiti chako cha enzi, everything inaenda kuwa okay. Nguvu za giza zinaenda kutetemeka, zinaenda kutingiza, tunaenda kuzibomoa. Asante kwa sababu mtumishi wako Maka amekuwa akisaidia watu wengi katika kazi hii ambayo umemuitia Jehova ya kutetea kukomboa watu. My Redeemer, my Father, Mungu unajua kuna kazi itatendeka, kuna nguvu inaenda kubomoka, kuna misingi inaenda kutingika, kuna nguvu za giza zinaenda kuhangaika.
Jesus.
Unaachilia moto right now, kila paa, kila nguvu za giza zianze kuhangaika right now, zianze kuhangaika right now. Unaanza kuzivunja right now, unaitisha moto right now, unaitisha moto Mtakatifu, unavunja kila madhabahu, unavunja maroho ya laana, unavunja maroho ya ukoo, unaanza kuibomoa, unaitisha moto right now, inatuma fire, inatuma moto, anza kudestroy, anza kudestroy, anza destroy mganga, Mungu destroy mganga, anza kuhangaika, maroho ya mababu, maroho ya mababu yaliyo ndani yako, maroho ya mababu yaliyo ndani yako ianze kupotea sasa.
Toka
Ishiwe na nguvu, anza kuishiwa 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 na nguvu.
Toka in Jesus.
Inasema fire, inasema fire. Mwacha abebe mizigo yake, mwacha achukue mizigo, mwacha achukue mizigo.
In Jesus.
Haya, chukua mizigo, haya, chukua mizigo. Iko wapi mizigo yako? Iko wapi mizigo? Iko wapi mizigo?
Chukua zote.
Haya, chukua mizigo yote, chukua mizigo ya mababu, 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 chukua mizigo ya mababu.
Chukua leta hapa, leta hapa. Leta tuchome. Fire. Fire. Fanya zote.
Haya, chukua mizigo ya mababu.
Fanya zote.
Haya, okota, okota yote, okota yote, okota yote, okota yote.
Azito. Yote yote.
Anza kufungua watu wale umefunga, anza kufungua watu wale ambao umefunga, wale umevuta, wale watu umefunga.
Chukua yote. Chukua inji. Inji. Fire. Fire.
Haya, chomoka, haya, chomeka, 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 chomeka kwa moto, chomeka kwa moto, chomeka kwa moto.
Inji. Come out. Come out. Come out. Come out. Fire.
Chomeka kwa moto, chomeka kwa moto, chomeka kwa moto.
Fire. Come out.
Ina declare fire. We declare fire.
In Jesus' name.
We declare fire now.
Fire in Jesus' In Jesus' name.
Unatuma moto, hangaika. Haya, hangaika, hangaika, chomeka, chomeka kabisa, chomeka kabisa.
Fire. Fire.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
In Jesus' name.
Wacha fungue watu.
Toka.
Wacha fungue watu wamelonga. Wacha fungue watu wamelonga. Fungua watu wote wale ambao umewaroga. Fungua, fungua watu wote wale wamelonga.
Fungua wote. Fungua.
Fungua watu wale wamelonga. Fungua wote, fungua wote, fungua wote in the name of Jesus.
Fungua yote. Fungua yote.
Haya, warejeshe nyota zao.
In Jesus. In Jesus.
Warejeshe nyota zao na urejeshe ndoa zile ambazo umeharibu, ndoa zile umeharibu.
In Jesus. In Jesus. In Jesus. In Jesus.
Haya, rejesha hizo ndoa, rejesha hiyo ndoa umeharibu, rejesha hiyo ndoa umeharibu, rejesha zote, rejeshia watu pesa zao, rejeshia watu pesa zao.
In Jesus. In Jesus. Ah, Jesus. In Jesus. In Jesus. In Jesus.
Ile umenyang'anya watu, wamenyang'anya mamilioni, wamenyang'anya pesa, warejeshe, warejeshe right now, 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 warejeshe right now.
Power, fire. Fire, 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 fire. In Jesus. Toka. Toka. Power. Fire, fire,
We declare fire. We send fire right now.
power, fire.
We send fire right now.
Go.
In the mighty name of Jesus.
Power, fire.
Haya tunavuja, haya tunavuja, haya tuchukue moto.
Power. Toka.
Tumeni moto, somebody say fire.
Fire.
Semeni fire. Chukua fire kata.
Fire. Fire.
Mara ya pili kata. Mara ya tatu kata.
Fire.
Mara ya nne kata.
Fire.
Mara ya tano kata.
Fire. Fire.
Mara ya sita kata. Mara ya saba in the name of Jesus.
Fire. Fire.
Imeenda hiyo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
You are now okay.
Jesus.
You are now okay in the name of Jesus.
In Jesus. In Jesus' name.
Release.
In Jesus' name.
Tunakufungua roho na mwili in the name of Jesus.
Toka kabisa.
Sasa toka sasa.
Toka in Jesus' name.
Toka kabisa.
No more room, no more room sasa. No more room.
Toka sasa.
There is no more room.
Toka.
Toka, come out.
Toka ndani yake. Toka ndani yake.
Kama.
Mwachilie.
Enda baharini.
Enda Ingia kuzimu.
Enda baharini. Ah, fire.
Kuzimu. Kwani ni wapi? Kwani ni wapi? Kwani ni wapi? Kwani wapi? Kwani wapi? Kuzimu. Anaingia kuzimu. Anaingia kuzimu. Ingia kuzimu.
Haya.
Ingia kuzimu. Ingia kuzimu.
Ingia kuzimu.
Ingia haraka. Ingia haraka. Ingia haraka. Hapo hapo. Hapo hapo. Anakuja hapo. Wacha kuja hapo. Wacha kuja hapo.
Aenda in Jesus' name.
Name of Jesus. You are free right now.
Yes.
Ako huru sasa.
In Jesus.
Ako huru katika jina la Yesu tunaweza sherekea.
Yes. Inaweza.
Anaweza Yesu.
Inaweza in Jesus.
Anaweza kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Anaweza.
Yes.
Anaweza. Mungu anaweza.
In Jesus' name.
Mungu anaweza.
In Jesus' name.
Baba anaweza.
In Jesus' name.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Nguvu zote za uganga, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za mizimu, nguvu zote za mababu zinaishiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus.
Receive yourself. Receive yourself. Receive yourself. In Jesus' name. In Jesus' Jesus. Jesus' name. Yes.
You are free.
You're free from demonic powers.
You are free. Katika jina la Baba. Sasa funga hii mlango kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakufunika na damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tunakufunika na damu ya Yesu Kristo. I fence you the perimeter wall of fire.
Yes.
I disconnect you from those spirits in Jesus' name.
Yes. In the name of Jesus.
I disconnect you from those powers now.
Yes, in the name of Jesus.
From the soul tie, I break it now.
Yes. Katika jina la Yesu.
May you remain alone in Jesus' name.
Yes. Tumia tumia. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ, may you receive the perimeter wall of fire.
Yes. Yes. Yes.
May you live your own life from today henceforth.
Yes. Yes.
We announce freedom in your life in Jesus' name.
Yes.
Pokea ushindi.
Yes.
Wacha Mungu aitwe Mungu in Jesus' name.
Yes, asante.
Whoever is thinking ill about you from today henceforth will meet the hand of God.
Yes. Yes.
May you receive a new name from the Almighty Father.
Yes.
And may you receive a new destination.
Yes.
May you receive a new destination of which God himself will give.
Yes. Yes.
No human being is allowed.
Yes.
That door closed by God, no one will open it. The door used by God, no one will again open that door.
Yes. Yes.
Tunafunga hiyo mlango ya uganga.
Yes.
Tunafunga in Jesus' name.
Name of Jesus.
Tunafunga in Jesus' name.
Yes.
Tunaifunga in Jesus' name. Leo tumefunga.
Tumefungua.
From today henceforth, hakuna generation ambayo itatoka kwa hii familia yako watawahi kuwa waganga.
Yes. Yes.
Hakuna uganga in your line anymore.
Yes.
Hakuna uganga.
Yes.
Tunang'oa hiyo spirit.
Yes.
Back to the sender.
In the name of Jesus.
Back to the sender.
In the name of Jesus.
Back to the sender.
In the name of Jesus.
Na tunaomba Mungu akusamehe kwa mabaya yote ambayo ulifanya.
Yes.
From today henceforth, you will be called by a new name.
Yes.
The name that God himself will give is a new name.
Yes. Yes.
I'm no longer the same. I'm no longer the same. You have changed my life and given me a new name. I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer, I'm no longer, I'm no longer the same. Hey, he has changed my life, given me a new name. I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. Hey, he has changed my life and given me a new name. I'm no longer the same. In Jesus' name, toka.
Toka.
In Jesus' name, toka. In Jesus' name.
Yoyo. Toka yoyo.
In Jesus' name, toka kabisa.
Yoyo. Yoyo.
In Jesus' name.
Yoyo.
In Jesus' name, toka kabisa.
Name of Name of Jesus.
In Jesus' name. Ah, toka.
Yoyo.
Ah, toka.
Yoyo.
Ah, toka. Ah, toka. In Jesus' name.
Shine.
In Jesus' name.
Tena ya mwisho.
In Jesus' name. Ah, toka. Katika jina la Yesu Kristo. Ah, toka in Jesus' name. You are safe.
You are free right now.
You are safe.
You are free right now.
You are safe from today.
Free right now. You are free.
You are safe. Ah, you are safe. You are safe in Jesus' name.
Right now.
You are safe. I'm saying you are safe. You are delivered from the family of darkness.
Yes.
In Jesus' name, you are safe. You are safe in Jesus' name. You are safe. You are safe from the hand of God. Tumeona mkono wa Mungu anaweza, si sisi. Ni Mwenyezi Mungu ametenda. You are safe. You are delivered. You are in a new territory. The territory of God. Territory ya kina Daudi. Territory ya kina Adam. Today, you are in a new territory. Today, you are received, you have been received from a new territory, to join a new territory. That is the territory of God. It is a very powerful territory. Yes, Mungu akusamehe. Watu wengi wamekula kwa ajili ya kazi yako. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe, akusamehe. Mungu akusamehe, akusamehe. Baba, narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee Baba. Baba, narudi, narudi, narudi nyumbani daima kwako.
Akapata mwanaume ameenda. Huyo anaenda huyo. Haya, leta mwanaume hapa. Leta mwanaume. Leta mwanaume anaenda.
Go in Jesus' name.
Anza kubomoka.
In Jesus' name.
Anza kubomoka.
Jesus' name.
Anza kubomoka nguvu zako.
In Jesus' name.
Haya, zote zote zote. Kila mateso iliyo ndani yako. Kila mateso iliyo ndani yako.
Fire.
Unaanza kuivunja.
Fire.
Mateso tunaanza kuivunja.
Fire.
Roho ya kuchanganyikiwa.
Fire.
Walikuchanganya akili. Walikamata kazi yako.
Power in Jesus' name.
Anza kuchomeka, anza kuchomeka.
Power in Jesus' name.
Walichanganya akili yako, walichanganya akili yake, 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 walichanganya akili yake.
Yeah. Power in Jesus' name. Jesus' name. Yesu naomba unisamehe. In Jesus' name.
Haya, sikia, sikia moto sasa, sikia moto ya tilo.
Power in Jesus' name.
Haya, sikia mtoto wako mtilo.
Power in Jesus' name.
Haya, kurejesha mawazo, rejesha mawazo, rejesha mawazo yako, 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 rejesha mawazo right now, right now, right now, right now.
In Jesus' name. Power in Jesus' name. The mighty name of Jesus. Power, power, fire. Fire. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia nguvu, achilia.
Rejesha mawazo yako, rejesha akili yako.
Achilia nguvu. Achilia nguvu.
Haya, pokea kazi, pokea kibali ulichopandishwa, pokea promotion, unapoachilia promotion, unaenda kuwa mkubwa right now, unaachilia mafuta, unaenda kuwa mkubwa, unaenda kutoka chini, unaenda kutoka chini, unaenda kutoka chini, unaenda kutoka chini, unaenda kuinuliwa juu.
Achilia nguvu. Is able. Fire. Fire. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Fire. Fire. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Come out.
Unatangaza uinuliwe juu, tunatangaza inuliwe juu.
Come out in Jesus' name.
Roho ya kusubiwa tunaikata in the name of Jesus.
In Jesus' name. He is able. He is able in Jesus' name.
Mwachilie huyu, fungua huyo haraka haraka, fungua vitu zake leo, kamata.
He is able in Jesus'
Umechukua nini yake? Umechukua nini yake? Umechukua nini yake?
In the mighty name of Jesus.
Sema haraka. Roho, roho, umechukua jua roho yake, roho yake.
Baba, achilia, achilia. Achilia.
Haya, hiyo jua tunairejesha, hiyo ndoa tunairejesha, tunairejesha ndoa.
Baba, achilia nguvu, achilia. Baba, achilia. Fire.
Sema umechukua nini?
Fire. Fire.
Haya, mwachilie, achilia vitu zake, achilia vitu zake, achilia vitu za huyu, achilia vitu za huyu, achilia zote, achilia, achilia haraka haraka, achilia haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka.
Fire. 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 In Jesus' name.
In the name of Jesus.
Fire. Toka roho ya giza.
You are free right now. You are free right now.
Enda kuzimu in Jesus' name.
You are free right now. You are free right now.
Enda kuzimu ukiendanga.
Mababu ameondoka.
Toka kabisa.
Mababu ameondoka. Mababu ameondoka.
Toka in Jesus' name.
Mababu ameondoka.
In Jesus' name.
Amekuwa mtu wa kawaida.
Haya.
Tunamrejeshea roho yake na akili zake na hata mawazo yake.
Chukua nafasi yenu. Chukua nafasi yenu.
Tunasema kuanzia leo hakuna kuteseka, hakuna kuhangaika in the name of Jesus.
In Jesus' name. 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 Tunaitakaza kila aina yote.
Yes. The name of Jesus.
In the mighty name of the Lord.
Yes. Tunaachilia nguvu za Mungu right now.
Anaweza. Amen.
Tunasema hawa wako huru. Mtumishi wa Mungu Maka uko huru.
In Jesus' name.
Kuanzia leo umefunguliwa. Simama kwa miguu yako kwa ubiri Injili.
In Jesus' name.
Simama kwa miguu yako kwa ubiri Injili.
In Jesus' name.
Simama kwa miguu yako kwa kutumikie Mungu.
In Jesus' name. Come up, come up.
Mungu awabariki.
In Jesus' name.
Senior Dave, mnaenda kubarikiwa kiwango kingine.
In Jesus' name.
Salamu ndio hiyo ya baraka.
In Jesus' name.
Salamu ndio hiyo ya baraka.
In Jesus' name.
Salimia salamu ya baraka kwa jina la Yesu.
His name, Jesus' name.
Barikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Yesu.
Sasa umeokoka, umekuja kiwango kingine. The mighty name of Jesus.
Is able. Asanteni.
Asante.
Yes.
Mtumishi, utatufungia na maombi.
Yes.
Ha?
Nataka pesa.
Pesa.
Pesa nini?
Nataka pesa. Pesa. Pesa.
Okay.
Pesa.
Unataka hizo pesa utumie ama ufanye nao?
Mwanaume, unaitisha pesa za nini? Unaitisha pesa nani?
Nataka pesa.
Unajua hapa ni wapi?
Nataka pesa.
You are under arrest.
Niwarudishie mababu. Nataka pesa.
Eh.
Pesa zangu.
Nataka pesa. Yeah.
Wewe ni nani?
Mtoto.
Wewe ni nani?
Mtoto wa mababu.
Wewe ni mtoto wa baba.
Nataka pesa.
Ngapi?
Nataka pesa.
Ngapi?
200K.
Eh.
Nataka pesa.
Ulipia nani?
Nataka pesa.
Sema haraka haraka.
Niliokoa msichana.
Eh.
Ukaa huo msichana.
Nataka pesa.
Eh.
Nataka pesa.
Ngapi?
200K.
Eh.
Nataka pesa.
Ukipewa utafurahi sana.
Eh. Hebu tuambie hii mambo iko namna gani?
Sasa
Nataka pesa.
Eh.
mimi nilikuwa naona kweli
Eh.
huyu ameamua kukua upande wa Mungu.
Unajua hiyo mngenipatia full stop, full stop ndio niweze kuelewa.
Kwa sababu ndio nilikuwa nasema kama ameamua kuachana na hiyo territory na asipopeana pesa maybe hao watu bado watarudi.
Aha. Aha. Mhm.
So hata Yesu alisema ya Kaisari tupee Kaisari na ya Mungu tupee Mungu.
Mhm. Yeah, utapea
Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba Dave, nikinyenyekea, mtu akiamua kurudi kwa Mungu lazima tulipe hizo deni za giza ziende.
Yes. Aha. Aha. Saka. Aha.
Kwa mfano, kuna mtu alinunua nyumba, pastor, na hiyo nyumba kuna kamsumari kama hii aligonga kwa nyumba.
Yes. Aha.
Mwenye nyumba aligonga hiyo msumari, so aliuza hiyo nyumba na alisema na sijakuuzia hii msumari.
Yes. Yeah. Aha. Yes.
So ilifika wakati huyo mtu alikuwa amelipwa vizuri pesa zake, lakini alisema na ujue hiyo msumari sijakuuzia na hiyo penye iko, so naweza kuja saa yoyote kufanya nini, kutumia hiyo.
Aha. Aha. Yes. Aha. Yeah.
So wakati wale walikuwa nakula, alikuwa anatoka nje na kitu inanuka.
Aha. Aha.
Huyo mtu akikwambia si hii nyumba ni yangu, lakini anajibu akisema hapana, hii msumari sikuuzia.
Kuna kamsumari. Eh.
Wacha tulipe kila kitu ambaye hata kama pasa utu hapa mimi, hata kama Senior Dave hatapata, naomba washirika wako watashikana na wangu tuwapee pesa zao, ili huyo akirudi akuwe akiwa mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo hiyo msumari ilifanya mpaka hao wakaenda kwa sel, lakini huyu bado alishinda. Kuna mahali tuliandikana sikuuza hiyo. So for God to own this body, we want the Almighty Father to own this body.
Yes.
Naomba nikinyenyekea sana, hizo pesa kama ziko Mr.
Uh-huh.
Dave, ningeomba hapa apewe, apeane, so that hatakuwa na deni yoyote wakati atakuwa anaabudu na anaona kwao ni karibu na hii kanisa yako.
Mm. Mm.
Mi naona hata ikuwa kanisa, lakini asikuje asikuwe hapa kwa Mungu na deni.
Mhm.
Nasema hata kwa watu ambao wako hapo, kama kuna kitu ulifanya na iko deni, hiyo deni inaweza fuata hata watoto wako.
Mhm.
Tulipe deni, wacha deni tulipe na mtu akuwe huru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama unanisupport.
Unaweza pia ndani nani Senior Dave atuambie maneno.
Okay, Pastor,
Yes. Aha.
naweza nikasema ya kwamba nimekuwa nikipigana hii vita sana.
Mhm.
Ni kitu ilianzia kwa familia fulani nilikuwa nasaidia, na ikahappen ya kwamba nikakuja kupata kumbe kuna mmoja alikuwa anaitwa Doro.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
I think unamfahamu.
Ndolo mwenye uliniletea, mwenye alikuja huku.
Yes, yes.
Yes. Aha.
Ikafikia pahali wanajuana na huyu, so ile harakati ya kurudisha zile pesa, Doro akaonyeshana wale wako na pesa zake.
Aha. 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 Aha.
Wakati alionyeshana wale wako na pesa zake, huyu alikuwa anasimama kama DCI, mtu ambaye alikuwa anatusaidia pia ni DCI, yani DCI wa hii area.
Mhm. Aha. Oh, huyu ni wa serikali. Aha. Aha.
Akitatua maneno pale akasema, hawa babu unaitisa pesa watengeneze wakuwe sawa, nitajua venye nitafanya, nitalipa pesa.
Aha. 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 Aha.
So babu akiwa kwa uganga zake wakati huo akaharibu huyo, tukaenda tukamuokoa na Pastor Elijah, na ndio tukakuja Hapa na Babu, kwa sababu wakati tulifika kule Babu alisema anataka kuokoka, na mimi nimefurahi kuona ni kama anamrejea Mungu, na pia kuna vile kilio hii nilikuwa nimeipeleka kwa mafans na wakaamua kusupport Babu apewe pesa zake ndio aweze kuachilia Mr.
Aha. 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 Aha.
Mark.
Yes.
Swali ningetaka uniulizie Marcus, sitamuita mganga tena, ni ya kwamba kama ako ready kuachilia Mark.
Yes. Marcus, uko tayari kuachilia DCI?
Nikipata pesa ya kulipa mababu, namwachilia.
Utamwachilia na utawahi msumbua na utaokoka.
Namwachilia. Sitawahi msumbua. Nitaokoka.
Sawa. Si naona kama amesema ataokoka, iko sawa.
So asante sana.
Mpatie aongee, ajiongeleshe.
Niko tayari kumwachilia Mark.
Yes.
So mimi naomba kama hiyo pesa iko tu, hiyo pesa Mr. Senior utaweka hiyo pesa,
Tutakujua vile tutakusaidia.
utachukua cash ama mpesa?
Ziko kwa simu.
Ziko kwa simu.
Yes.
Umefanya vibaya Mr. Dave. Pesa kama hiyo haifai kuwe kwa simu kwa sababu tulikuwa tunataka kuombea hiyo pesa. Tukiombea hiyo pesa, hiyo pesa haitakuwa hata akirudisha haitadhulumu penye hiyo pesa imetoka. But haina ubaya.
Ile kitu ningeomba tu tafadhali ni vile tutafanya at least nipigie yule ambaye aliamua kusupport, at least mumueleze na atuambie kama ni poa tupatie Babu hizi pesa kwa sababu ni yeye alitoa.
Yes.
Oh.
So ningeomba nimpigie simu aseme na mdomo yake kama ako tayari.
Keti chini, keti chini. Onda, hapa ni kanisani. Aha. Aha.
Sijui kama tutapiga na video call. Anaitwa Kit,
Ni vizuri pika na video call.
ndio at least moyo wake uridhike na ndio atuambie ako tayari ama ako vipi, si ndio?
Mchungaji. Yes.
Tusifanye kitu ituletee shida.
Sawa.
Okay, my great fans wenye waliweza kusupport, although Kate aliweza kusupport sana sana sana.
Mnaweza kuja hapa mbele mketi chini.
Ningeomba niweze kumpigia simu na nitamwambia niko live, niko live kanisani.
Mchungaji, unaweza kuja hapa mbele mketi chini. Baba, unaweza hata panda pale hivyo.
Kate, naomba uchukue simu na ningeomba ukue video call.
Hata unaweza wamulikia wana kanisa. Yes.
Yes, wacha ningetaka muongee na Kate ndio apeane amri ya mwisho.
Ungekuja hapa mbele ndio uonekane.
Kate, Kate,
Yes.
niko kanisani
Hello? Hey.
na ningeomba uweze kuongea. I think unaweza chukua na video call.
Oh, ngoja kidogo, najua huko ni asubuhi.
Okay, haina shida, lakini niko kanisani, tunasikia sauti yako.
Eh,
Nimesema before nifanye anything
Sini.
eh,
niweze kukupigia simu.
eh,
Huyu ni Mark
Lala hapa tu, lala hapa chini.
eh,
na huyu ni Babu
Keti hapa chini.
eh.
na tuko live, we are recording a video ya YouTube. Tuko na Pastor Apostle Joshua
Mm.
na pia niko na Pastor Elijah. Ningetaka usikie huyu vile anasema
Yes.
kidogo tu irejee. Hello Kate.
Kuja ongea na yeye.
Hello.
Tena karibu.
Hello. Sijui shida ni nini, itabidi ni poa apate kuweza kuelewa ndio.
Nilete hapa. Ni vizuri. Maka utakuja hapa. Ama sasa unaweza sima
Hello. Yes. Hello.
Hello?
Yes.
Eh. Mhm.
Okay, Pastor.
Sasa
Mm.
tumeshukuru kwa support yako
Mm.
na tunataka, mi nimeona kama pasta
Mm.
tupee babu deni yake alipe, ili wakati atakapo okoka
Mm.
asipate chochote bado inafunga maisha yake,
Mm.
ili arudi kwa Mungu na Mungu atatenda.
Na huyo kweli ameokoka?
Huyu ameokoka, tulikuwa na yeye kwa kanisa kama Pastor Elijah venye tuliacha na tuliomba na yeye. Hata ndoto ambayo aliona kuna zingine niliona. Huyu jamaa hata hiyo pesa anataka, lakini yeye hataki kufanya na kutumia, atapeleka tu. Na hata naona Mungu atamsaidia tu. Hata nilikuwa naomba Senior Dave amshikilie mkono wake sana, kwa sababu ameamua. Huyu jamaa ameamua.
Wewe uko na uhakika pasta kweli?
Mimi nimekuambia, nikikwambia sikia. Nililala na yeye hata kwa kanisa. Nakwambia ndoto niliona, hata wacha nikwambie, hata wewe naomba Mungu atengeneza njia yako ikuwe smooth.
Mungu ametengeneza yako.
Amen.
Mimi roho yangu ilikuwa Mark ako hapo. Mimi roho yangu ilikuwa nalilia Mark kwa sababu sasa sikutaka hii vile huyo mtu amefanya Mark, hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa sana.
Yes. So
Mark ako aje?
Mark ako sawa.
Unaweza ongea na Kate.
Ako sawa.
Hello.
Hello?
Yes, Kate. Habari yako?
Mark, Mzuri sana.
Yes, habari yako. Si Mungu azidi kukulinda na kupee haki yako. Hello. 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 Hello.
Hello.
Kama hiyo.
Hello. Okay, switch. That's good.
Yes.
Nimeongea, amesikia?
Amesikia sikia.
Acha nimpigie kwa sababu before ajue.
Mpigie na useme hata kosa anasema anaokoka tena, ndio. Tunamwombea tena ama namna gani? Ndio.
Alikuwa anauliza huyu ameokoka.
Tumuokoe.
Anafaa ombewe tena.
Huyo
Yeah, aokoke.
Hello?
Yes.
Hello, Kate.
Unanisikia?
Nakupata vizuri. Aki Mungu akubariki sana. Ya, mimi nasema kuwa ilikuwa wakati mzuri na this is the day yenye nimeona nikiwa a winner.
Kabisa.
Yes, kama naweza tumiwa na Mungu kuokoa mtu ambaye ameweka watu wengi in captive, and then naweza sema kuwa ni uwepo wa Mungu, kwa maana Mungu tumia njia mingi kuleta uokovu. Hakuji direct vile watu wanafikiria. Ni kama nimeteseka juu ya watu wengine na huyu aweze kuokoka, then naweza sema kuwa ilikuwa siku mzuri yenye Mungu alitengeneza.
Amen.
Amen.
Yeah, na ile ambayo umetoa na wao watu wengine pia, the strongest of a man is not being determined by the winning, but is by the perseverance. We've persevered through all the situation, and if God can use us to give someone another chance. Paulo alitenda yote yenye alikuwa anaweza, lakini mwishowe alifanya nini?
Aliokoka.
Aliokoka. I don't know. Hello. Amepotea potea.
I think kuna shida ya network.
Iko sawa.
Hello. Hello.
Sasa mwanaume tunaweza mpatia kiti, si huyu ako sawa? Wacha akae kwa kiti.
That's good.
Wacha akae kwa kiti.
Yes. So nasema kuwa sijui niseme nini juu sijui, all of us we are winners, all of us, all of us, all of us.
Yesu ndio mshindi kabisa, kwa sababu isingekuwa ni damu ya Yesu, hii maneno ingeshida, lakini We give glory to God.
Yeah.
Lakini wewe Mungu akusaidie sana na uweze kurudia kazi yako, lakini Mungu akusaidie. Ule mtu anaitwa Tom arudishwe kwa jela kwa sababu huyo ndio shida.
Amen.
Sasa huyo usimuache kwa sababu atahangaisha watu wengi na atahangaisha akina Dave.
Yes. Yes.
Anyway, ni sawa. Sasa kile Dave atafanya atalipa huyo mtu hiyo pesa, kwa sababu mimi nilikuwa roho yangu imekataa, kwa sababu nilikuwa nasema tumlipi kwa ajili ya ile kazi amefanya. Tunalipa kwa ajili, lakini vile tumeongea na wewe tunataka hii maneno iishe, wacha tu alipo ni sawa. Alipwe, lakini unajua roho yangu ilikuwa imekataa kwa sababu vile niliona hiyo video vile alikuhangaisha, nikasema kwa nini tunamlipa na ame-inflict watu wengi sana na wengine wamekufa, kwa nini alipo hiyo pesa? Lakini vile pasa ameongea na wewe uko sawa, mimi naomba na pia Senior Dave nampea go ahead alipe hiyo pesa. Najua Mungu atanirudishia ingine kwa sababu amenipea nguvu.
Amen. Amen. Yes.
Na mimi amenipea roho kusaidia watu.
Yes. Amen.
Mimi ile hiyo, kwa sababu sasa vile niliangalia nikaona inaenda, niliona haiendi vizuri, kwa sababu sasa sijui kama shetani alikuwa amefunga mifuko ya watu au ni nini, nikasema tu wacha ni. Lakini najua hakuna ile isilowezekana mbele ya Mungu, na kwa sababu nakuona uko sawa, mimi sina kitu, sitaki hata kulipwa hata nini, lakini nimekusaidia kwa wewe. Lakini Mungu alituma nikusaidie kwa sababu sasa mahali tulikuwa haikuwa mzuri sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Lakini Mungu alikuweko.
Mungu akubariki.
Sasa ile iko ni kuniombea, na sasa ile ninakuja huko, kuna vitu zingine zangu zilipotea, labda hata nikuja huko nikukuita hiyo kunifuatilia, sitaki malipo yoyote, kwa sababu nikifanya kazi ya Mungu sitaki kulipwa, kwa sababu Mungu amenilipa na Mungu amenijalia.
Yes.
Niko mbali, niko Amerika, lakini mimi nashukuru Mungu.
Wow.
Mimi roho yangu ni ya kusaidia, kwa sababu Mungu aliniita kwa kazi yake, lakini kusaidia, nikiona mtu anateseka roho yangu inaumia.
Amen.
Lakini nimepeana go ahead, nilikuwa nimeambia ndivyo angojee kidogo, lakini sasa nimesikia nyinyi nyote. Lakini huyo mtu aangalie vile pastor amesema ameokoka, lakini hata na akiwa hajaokoka ajue hiyo pesa yangu akienda nayo, ajue asipoachana na hiyo nguvu za giza, yeye hataenda mbali. Sikumthreaten, lakini ninasema hivyo kwa ajili Mungu ndiye ananiongoza na najua pesa yote ni yake. Nisikia akisema pesa ni ya shetani, lakini pesa yote ni ya Mungu na kila kitu yote iko kwa hii dunia ni ya Mungu, si yetu. Kwa hivyo wewe ni wa Mungu na Mungu akubariki.
Sasa. Yes. Amen. Amen.
Nikisema na nimefurahi, nimefurahi.
Na wewe pia ubarikiwe, ubarikiwe sana. Then we gonna have a special prayer for you people, all the fans who contributed. Nasema ni asante kwa maana mi sikujijua penye niko, sikujijua hata nikiwatch hiyo nini sahii nasikia tu kama machozi inaniteremka, lakini kitu yenye naomba ni kuwa kama Mungu anaweza nitumia huyu apate kubadilika na apate kurudi kwake, basi nitasema hiyo ndio kesi yenye nasema kuwa nimewahi shinda kuliko kesi zote ambayo nimefuata.
Hiyo ndio kitu ya maana, hiyo ndio kitu ya maana
Yeah.
kabisa kabisa. Hapo umeongea kwa sababu huyo mtu alikuwa ametumiwa na ule shetani ule, lakini na unajua ikiwa kupitia kwake, unajua wengine wataogopa Mungu na watamjua Mungu, lakini huyo akiokolewa, kwa sababu ile mashetani alikuwa nazo zilikuwa nyingi sana, na hata walipokuwa kwa msitu niliambia Mungu, nilikuwa naambia Senior Dave, naambia wewe mkienda huko mjue hiyo ni madhabahu ya mashetani, huko kuna mapawa nyingi sana.
Yes. Na shetani. Exactly. Yes. Yes.
Kwa hivyo hata wewe Senior Dave uomba, kila mtu ako hapo ako na nguvu aombe, ndio hii maneno hii.
Yes.
Na vile mumeweza huyu mtu na yeye asirudie shetani huko, lakini sasa aombewe na mfuatilie kwa umbali, lakini asiwekwe karibu na mtu. Kwanza Mungu, na Mungu anasema awekwe kando, muoji kwa muone vile anaendelea, lakini aendelee kuombewa.
Awekwe in isolation for a while.
Hata siku nini, lakini watu wamuangalie, muangalie kuona vile anaendelea, kama hiyo kitu atawacha kabisa. Na maombi tunaendelea kumuombea. Lakini ikiwa unajua nimeshukuru Mungu sana kwa vile umesema kitu ile ya muhimu ni mtu aokoke, kwa sababu yeye ameumiza wengi.
Huyo ameshapona. Huyo.
Ndio ile nguvu za shetani siweze kuona kuna nguvu ya Mungu.
Ameguza wengi.
Vile wa Elijah aliposimama pale Mount Carmel, pale mabali wote walishindwa, walifanya vitu kwa sawa, lakini ikafika masaa nani Elijah akaomba.
Elijah akaomba na yote ikafanyika.
Maombi ya Elijah Ika nini na akachukua wao wote wakawekwa wakawekwa mahali na vile Jehu ule king akawaua wote. Hata hizo magumu zote zimalizike katika jina la Yesu, lakini huyo mtu aweze pastor amesema ameokoka. I don't want to doubt that, but I thank God.
Umejua tuko na pasta, hata Dave alichukua mapasta wawili hata wako na sisi kwa kanisa.
Oh,
Wako hata unaweza sikia sauti ya mwingine.
ya, wacha niweke.
Ndio huyu.
Unajua huku ni asubuhi sana, nilikuwa
Yes.
sija usiku nimeshinda kulala. Wacha niweke hii, niweke video. Wacha nataka kuona hii maneno. Nipatie, wacha nipatie dakika moja nivae
Buttons.
nguo zake.
1 2 1 2.
Wacha niende ndio tunaweza kuwaona.
Ndio huyo pasta.
Okay, sasa nawaona na kuona sasa.
Yes.
Amen.
Amen. Tumesema hatatoka hapa kama hajaokoka.
Kabisa.
Tunamnyang'anya nguvu zake, uchawi wote, hawezi toka hapa akiwa na kitu, sababu amehangaisha watu. Na unajua ni wa Elia kwangu, ni wa hii Elia kwangu, na nimekuwa nikimtafuta sana.
Chomwe.
Jua nimekuwa nimeletewa kesi na watu wenye wamelongwa, penye watu wamenyang'anywa mandoa. Hata ni bahati tu Ndolo ndiye alimletea, Ndolo ndiye aliniambia huyo mganga, na sasa nimekuwa nikimuwinda na leo nimemkamata, ako under arrest hapa, hatoki na nguvu yoyote.
Na hiyo vitu zichomwe, hiyo vitu zichomwe kabisa, hata si chenyewe yote ichomwe kabisa.
Unaweza kuuliza tu hiyo pesa.
Walisema ile chenyewe, kuna kitu ile ya mwisho inaitwa chenyewe, ichomwe yote ishe katika jina la
Yeah, tunachoma kila kitu. Yeah.
chomwe kabisa.
Sawa, ongea na Elijah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wataingia mbinguni kwa sababu ya ukarimu. Wengine wataingia mbinguni kwa sababu ya upendo.
Amen.
Na wewe utaingia mbinguni kwa sababu umelipia mtu deni.
Nitaingia kwa, unajua mimi kile niko nacho sio yangu, si zangu, ni za Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Na namshukuru Mungu kwa ajili, unajua ni ngumu sana kutoa kitu ile iko kwa mfuko kubwa hivyo, lakini najua ni mimi ile roho Mungu amenipea.
Yes.
Unajua kila mtu ako na kipawa yake.
Yes.
Wewe uko na kipawa na wengine, kila mtu ako nayo na ukarimu na nini, lakini mimi Mungu amenipea kipawa ya kuhurumia watu wengine na kutoa nacho kusaidia.
Yes.
Mimi hata si wewe wa kwanza, lakini sitaki kuongea hiyo kwa sababu Mungu amesema ukipeana na mkono ya kulia ile ingine ya kushoto isiweze kuona, you know, lakini mimi kile kipawa ni ya kusaidia kuhurumia wale watu wale wako na shida, wale wako wamefinyiliwa.
Amen.
Lakini ya muhimu nimefurahia ikiwa huyu roho huyu mtu ataokolewa na atoke kwa giza, hiyo pesa ni bure, hakuna kitu aokolewe. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana, awache kuhangaisha watu wa Mungu.
Amen.
Nimeomba sana sana kwa sababu ya vile vituko nilikuwa naona anafanya, na kupitia kwa yeye wengine waweze kuokolewa.
Yes.
Hata ule mama Miriam huyo ni mbaya sana, hata akona maroho chafu sana. Anyway, nimeshukuru Mungu sana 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 kwa mahali tumefika, na nasema Mungu aweze kuwabariki, na vile mmesema asitoke huko kabla ana vitu zote ako nazo na hizo mamleti nini anavaaga huko zote zichomwe siishe kabisa katika jina la Yesu, na wengine waweze kuokolewa, kwa sababu hata nani alisema hiyo kijiji watu wamekuwa wabaya sana, na ninasikiaga nasikiaga uchungu sana saa ile tunaona hizi, ukienda kwa hizi ma YouTube unaona kila saa vitu zikiletwa, tunapata watu wanatoa wengine kidini, wengine wana hiyo urogi imejaa huko.
Amen. Yes.
Hata na shida Kenya imekuwa ndio shetani amejenga nini mahali yake ya kuishi.
Madhabahu.
Tunapomoa hizo nguvu zote.
Madhabahu sana. Mimi maneno hata nilikuwa naambia hata Kenya, nikamwambia mimi naona huko Kenya ni mbaya. Kila saa ukifungulia unaona kuna watu wanaabiri ma Illuminati, maurogi nini.
Kuchukua organs za wengine. Sasa hii maneno hata muombeni nchi yetu sana, kwa sababu hiyo sikuwa hivyo miaka ile nilikuwa huko.
Amen.
Lakini
Kwa hivyo
nimeshukuru Mungu.
Wacha tuseme hakuna mtu yoyote atafanya kazi ya Mungu atoke bure. What you've contributed towards will never disappoint you. One day when you will be unable to defend yourself, you will be defended by your character. That is in the book of Acts 9:36. Dorcas aliokolewa na tabia yake. May God one day help you when you will be able to defend yourself, when your money will not be helping you, when doctors will not be helping you, hata masomo yako, lakini God will come for your rescue in Jesus' name.
Senior Dave, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante. Let me take it back to the senior.
Senior, tumeshukuru kutuletea huyu mtu.
And may God bless senior as well.
Nimekuwa nikimtafuta sana.
Yes.
Shukrani.
Sasa
Nimekuwa nikimuwinda. So tumeshukuru.
Asante sana.
Asante. Asante.
Yes. So we are moving on with the second program, whereby we want to hand over kuja pande hii.
Yes. Yes. Yes.
He is not a do it tena, usimuogope tena.
Si ndugu yako.
He is a friend now.
Sasa ameokoka. Wewe ni mtumishi wa Mungu huyu.
So what I wanted, chenye nilikuwa nataka kusema, because Senior Dave hakubeba for security reasons, is true, ungebeba pesa kwa mkono na unajua watu wamejaa nje, inaweza leta shida pia.
Mahali
Nafurahia ikiwa mpesa kwa sababu itanisaidia upande wangu, kwa sababu wakati nimetuma nitakuwa na evidence
Yeah. Oh.
Oh, nishamtumia.
ya kwamba nilituma ndio hii.
Yeah.
Oh, that is another thing. Evidence is very important. We look all around, which can make things remain recorded.
And you
So thank you, Mr. David, and allow us, Mr. Pastor, to give David time to transact that account.
Yes. Yes.
Wewe yeye ndiye atasema hiyo namba.
Sema namba.
Na unless kama kuna maneno yote kwa hiyo pesa, pia anaweza sema so that Mr.
Aseme.
David can work on it immediately.
Naomba nimpatie pesa yake.
Okay. Aongee akiwa na pesa zake. Sema namba.
Na nimwambie jambo.
Yeah.
Akijaribu achukue hizo pesa na arudie tena kutesa watu, atajua jui.
Amen.
Yeah.
Amen. Amen. Si useme ukiweka.
Amekasirika?
Labda nitume mia mia.
100,000 then 100,000. Okay, yeah, that is okay.
Tuma mia mia.
That's okay.
Yes.
Hiyo ni kazi tumesweti bwana.
Ni kazi. God is able.
Kwa nini inaleta Christopher? Na wewe ni Marcus.
Wewe ni Christopher.
Namba ni ya nani hiyo?
Hiyo namba ni yangu ya kazi.
Ni Christopher. Sawa.
Namba yake ya kazi.
Ya kazi ama ni ya mababu?
Oh. Ni ya kazi? Okay.
Namba ya kazi.
Namba ya kazi.
Sawa.
Iko wapi?
Niko nayo.
Niwekee tena, tumie. Uko nayo iko wapi?
Hiyo kuna simu.
Huyu ni tajiri, ni ile tu.
Iko.
Wewe pesa unaweza pata hiyo pesa mshirika analeta hawezi. Kwa waganga hao wanapata.
Hawezi aleta. Na wanapelekea waganga na anataka kuleta madhabahu kazi ya Mungu.
Si mbaya. Wewe hiyo pesa kama hiyo umeshawahi letewa.
Na hapana. Hapana.
Sisi tuna Mungu naye ni mzuri.
Lakini Amen.
Unajua kama wamekuja na hizo pesa mingi, watasema sio maombi yako wamenunua.
Amen.
Kwa hivyo hatutaki pesa.
Wamenunua.
Tunataka upewe wokovu.
Wokovu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naweza taka
Nasema
Yes.
kuthibitisha.
M-Pesa is unable to process your request because a similar transaction is currently underway. Please wait while we complete your initial request.
Okay. Sawa. Give his time so that afinye tena.
Take time kidogo.
Acha nijaribu.
Like
Unajua hiyo ni pesa mingi unatuma safari moja.
yeah.
Acha ningojee like 5 minutes tuone kama itakuwa sawa.
Okay. Okay.
Simu yako iko wapi?
Nataka tuone ama umeificha hapo.
Ingekuwa fiti kama angeangalia, asiseme ndio hiyo.
Yeah. Imeingia. Hii ni message.
So message venye inasema, okay, mpesa iko sawa, imeingia.
Sawa. Unangoja like another 10 5 minutes.
5 minutes. Hata sasa iko sawa. Mtumie tu.
Sasa hii iko sawa tu.
Nione kama itaenda.
Tumalizane na hii kila mtu sasa.
Niandikie hiyo namba tena, asiseme haikufika. Yes. Sema namba yake ya kazi.
Naitana Christopher tena.
Christopher.
Sawa.
Okay.
Iko sawa. Iko sawa. Tunaona amempatia Mike, Mr. Mtumishi wa Mungu, naomba ongee kitu.
Yes.
Ndio tuweze kueleweka. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza kama imefika.
Wacha kunifahamu.
Okay.
Sababu wewe ndio uko na hiyo kesi na unajua vizuri.
Yes.
Mimi changu nilikuwa nataka tumpamue hiyo madhabahu yake.
Okay.
Tupamue hizo nguvu zake kabisa.
Yes.
Yeah. Iko sawa? Iko sawa.
Iko sawa.
Ishaingia.
Are you happy?
Nimefurahia.
Yes.
Ningeomba.
Yes. Simama.
Ningeomba kwa hii pesa mmenipatia nitoe fungu la 10.
Yes.
Yeah, Jesus. Aya. Amen in the name of Jesus. We.
Mganga ametoa 10%. Mganga ametoa 10%.
We.
Mganga ametoa 10%. Mganga ametoa 10%. Mimi naenda kutoa 20%. Wewe sijui utatoa pesa ngapi.
Hiyo lazima tufurahie bwana.
Sijui wewe utatoa pesa ngapi.
Inua mikono yote juu. Hivyo. Ai. Hapo. Wow. Hiyo nayo ni bani.
Mimi nimechoka, hii kitu haifanyi.
Haifanyi?
1 2. Msaidie pasa apate ingine mpya.
Yes.
Tafadhali. Mganga ametoa 10%.
10%.
Mungu mmoja, sisi tunafaa tutoe mingi.
Yes.
Mungu mmoja tunataka tutoe mingi.
Tutamuombea.
Mganga ametoa, umetoa ngapi?
Nimetoa 10%.
That is 20,000. Wewe uko na milioni 1, huwezi toa 100,000.
We.
Unatuita.
Yes.
Yes.
Huyo ameokoka. Huyo tayari ashaokoka. Ukiona mtu huyo ameokoka.
Amen.
We.
Thank you God.
Yes.
Yes.
Kama hakuna siku mzuri ambayo nimewahi ona kwa maisha yangu, kama ningepewa nafasi ya kuandika, and I will write this book, The
Yes.
Usilie. Sasa usilie kijana, umeokoka.
Evil Thought.
Mtu wa Mungu.
That is my book, and I will write it and I'll start it by today night. The Evil Thought. This is the day that I've seen the victory.
Yes.
Nimekuwa ofisa nikifanya kazi ya uchunguzi na sijawahi piga vita ambayo nimeona maono yake kama ya leo.
Yes. Yes.
This is the winning battle that I've never fought before.
Yes.
I will never give up, I will move on. I am a winner, one wachanogo. My troubles are sorrows to me. I am a winner, I'm not giving up. I will never give up, I will move on. I am a winner, one wachanogo. My troubles are sorrows to me. I am a winner, I'm not giving up. Oh, hallelujah, I'm a winner. Oh, hallelujah, I'm a winner. Oh, hallelujah, I'm a winner.
I am a winner, I'm not giving up. I will never give up, I will move on. I am a winner, one wachanogo. My troubles are sorrows to me. I am a winner, I'm not giving up. I will never give up because God is always using me to deliver his people from the captives.
Yes.
Nimekuwa katika janga, hayo yote sitakumbuka, lakini si kitu moja ambayo inabaki maishani mwangu.
Yes.
Kwa kutokea kwangu, nimeweza kuona maono ya Mungu, nimeweza kuona mganga akiokoka hadharani, na nafurahia kwa maana there are many souls who are in captives today, they have been delivered. Can we say amen?
Amen.
Can we say amen? There are many souls that were into the forest.
Amen.
Today, they are in the light.
Yes.
Can we say amen?
Amen.
That is another chance that God has given us.
Yes.
Mia tulo moro, mia tulo moro hora, mia tulo moro, ni mondarendi, mia tulo moro, mia tulo moro baba, mia tulo moro, ni mondabaki. Another chance, Lord, give me another chance, Savior. Another chance, oh my God. Mia tulo moro, mia tulo moro hora, mia tulo moro, ni mondabaki. Another chance, God, give me another chance, Savior. Another chance, oh my God, Roda, Roda, kama abiro, oh kikiweya, kendo kikijanga, Roda, Roda, kama abiro, oh kikiweya, kendo kikijanga.
Lord.
Pastor, this is a chance.
Amen. Amen. Amen.
Nimeona uwezo wa Mungu.
Amina.
Sijawahi fanya upelelezi ambayo Mungu amenitendea leo.
Amen. Simama sasa, simama baba yangu.
Sijawahi fanya upelelezi ambayo imetoa verdict, a real verdict than what God has done today.
Keti hapo sasa. Yes. Yes.
Senior Dave,
Yes.
you are the ladder
Yes.
that God has used. You fetched me. You found me. I came in between to do an investigation of a case.
Yes.
We never knew that one day this case, which was only surrounding the witchcraft, could come to an end today.
Yes.
Can we say amen?
Amen.
So, you are also a winner and a victor. I want you to say one story.
Yes.
A story, a story. And I want you to get the implication of the story that I'm going to tell. One day in a village where there was famine, kulikuwa na kijiji moja ambao kulikuwa na janga la njaa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwenye janga la njaa, it was brought by the drought. And then there was this old man who was nearly 70 years of old.
Yes.
I want you to get the story well and give me the implication of the story after that.
Mm-hmm.
So this guy or this old man who was nearly 70 years alikuwa na punda moja, na hii punda yake alikuwa anatumia kuenda kuchukua maji akiwa anauzia watu katika kijiji.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Tumepatana.
Yes.
Wakati ambapo alikuwa anafanya haya, alikuwa anafanya haya kwa sababu alikuwa anataka alishe watoto wake, kwa maana mke wake alisaaga.
Yes.
So alikuwa na vijana wangapi? Watatu. Katika huu mji kulikuwa na watu wangapi? Watu nne katika hili nyumba.
Yes.
So huyu mzee kila mara alikuwa anaendanga anachukua maji anapelekea watu wanauza kwa mahoteli na nini, akiwa anakuja kulisha watoto wake.
Yes.
Baadaye kuna kitu moja ilifanyika. Kulikuwa pia na vita ya boundary, the front line scramble.
Yes. Mm-hmm.
Katika ili kijiji yao pia. Nataka mnipate vizuri sana wale ambao watakuwa wananiwatch na muone kuwa kweli Mungu anatenda maajabu. Basi kulikuwa na huo siku ambao huyu mzee punda yake ilipotea. Ilienda kitu kama mwezi mmoja kabla hajapata punda yake.
Yes.
So alipiga ripoti katika eneo ya polisi kila mahali akiwa anapiga ripoti, lakini hakufanikiwa kupata punda yake. Baadaye after 1 month punda iliweza kurudi kwao. Na wakati ilirudi kwao, ilirudi wakiwa punda wangapi?
Wawili.
Wawili. Mzee alifurahia sana, akasema Mungu umetenda.
Amen.
Kulingana na ule vita ilikuwa inapigwa katika ile jiji, the scramble of the land, the boundary. Wale watu walikuwa wanakuja wanapigana. Sasa siku moja kukatokea huyu mtu akasema kitu yenye nitafanya juu tuko na janga la njaa.
Yes.
Kijana wangu mdogo, chukua punda hii geni uende lete nayo maji.
Yes.
Na yeye akachukua punda yake ingine ile the first one, akiwa anaenda kuleta nayo maji.
Yes.
Ikafanyika kuwa punda hii geni ilikuwa punda ambayo haijui kucheza na watoto, na watoto ama vijana walikuwa wanapenda kupanda ile punda ya kwanza. So walifikiria wanaweza panda hii punda ingine vile wanapanda ile punda lingine. Unanielewa?
Yes.
Punda mgeni ikapiga teke huyu kijana hadi akavunjika nini?
Mguu.
Aliporudi nyumbani na punda ikiwa amevunjika mguu, baba yake alipomwona alimwangalia akasema, what? Punda mgeni imekupiga? Alipiga punda hadi akafa.
Yes.
Nataka mnipate vizuri. Wakati ambapo alipiga punda ile hadi ikakufa, after 2 days chief akatoa habari.
Yes.
Akasema kuwa nataka kulingana na hii vita ambayo tuko nayo katika hili jiji, watu wote wataenda kwenye vita, tunaenda kupigana kwa vita.
Yes. Yes.
Lakini kama wewe ni mlemavu hautaenda. Nataka mnisikize vizuri.
Yes.
Akasema kama wewe ni mlemavu utafanya nini?
Hautaenda.
Katika mji ama katika ile nyumba kuna kijana mmoja ambaye ni mlemavu. Unanielewa? Huyu kijana ndiye hakuenda kwa vita. Na juu mzee pia alikuwa mkongwe, hakuenda kwa vita. Vijana wake wawili walienda kwa vita na wote walienda wakakufa, hawakurudi. I want you to tell me what is the implication of that story? Why it not this new donkey?
Revenge.
Why it not new donkey? Hii nyumba huyu mzee angebaki hata na mtoto ngapi?
Mmoja.
So in the book of Jeremiah 29:11.
Yes.
If you can get it, can you read it?
Kitabu cha Jeremia
29:11.
29:11, maandiko inasema hivi. 29:11.
11. Nataka uisome kwa utaratibu sana.
Kitabu ni cha Jeremia 29 mstari wake wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi
Kwa Kizungu inasema, for I know the plans I have for you.
Yes.
For I know the plans I have for you.
Yes.
Hakuna siku hata moja Mungu ametupangia mabaya.
Yes. Yes.
Mimi nilikuwa punda ambaye Mungu alikuwa anataka kutumia.
Yes.
Nikaja tukapatana.
Yes.
Alikuwa kama adui ambaye alikuwa anasumbua.
Yes. Yes.
Lakini leo anatakazwa jina mpya.
Amen. Jeremia.
The book of Jeremiah 29:11.
Amen.
So today I'm a happy man, Pastor.
Yes.
Despite the challenges, despite the starvation, despite the coldness, Yenye nilienda kwa darkness ama in the forest. Today I'm a winner.
Yes.
Today nimefanya kesi na nimepitisha kesi ambayo najua kwa maisha yangu, and I'm going to write that book, Pastor, muniombee hapo.
Yes.
The Evil Thought.
Yes.
And that book will come in the next 1 year or 2 months times. I don't know the way God will direct me.
Yes.
Yeah. Nimeona uwepo wa Mungu.
Amen.
And let me applaud the fans.
Yes.
When I was going through the comment section, Pastor, hata kama si lazima tukutane macho kwa macho, si lazima, but your character portrays a lot. Your character is the pillar of your life.
Yes.
I've seen people in the comment section crying for Mark. They were crying, "Oh Mark, oh Mark." Whoever mwenye alienda kwa mfuko wake akatoa kidogo.
Yes.
Nilienda kwa comment section, wengine wakasema mnatolea mganga. Hamkutolea mganga. Usihesabu pesa yako imeenda kwa mganga, because God has done it for you.
Yes.
Kama ulienda kwa mfuko wako kutenda jambo, wewe you are one of the deliverers. You are the one who has helped this guy. Because ulitoa, wakasema kuwa enda ulete Mark. It was like an enticement. Akakuwa enticed na pesa. Na pesa ikafanya kuwa badilike. Can you say amen?
Amen.
So today I'm a winner. Nani? Dave.
Congratulations.
I'm a winner.
Thank you very much.
You are a winner.
Yes.
And you are a winner.
Tuwasalimie hawa.
Yes.
You are winners.
Can we say that we are the winners?
Amen. Amen.
The fans are winners.
Yes. Amen.
The fans are winners.
Amen.
The fans are winners.
Amen.
We will never give up if we move on. We are the winner and what you know. Our troubles are sorrows to us. We are the winner, we are not giving up.
Amen.
Eh?
Amen.
We are the winner, we are not doing what?
Give up.
Giving up.
Yes.
Never despise where you remove that money. Never be shy. Never be told the stories.
Yes.
But say that I've given out in good heart.
Amen.
And may it do its work.
Amen.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi ninataka kuchallenge watu hapa leo na mniruhusu tu ni challenge. If you want to kill me, usichukue mawe unipige nayo. If you want to kill me, usiweke wajambazi waniue.
Yes.
If you want to kill me, do a good thing to God.
Yes.
I'll be finished. Today I'm finished because of our brother. Na naomba kama mganga ametoa sadaka, je, wewe utafanya nini? Nilikuwa naomba nikinyenyekea sana because kuna makanisa ambayo imekuwa just because of hii studio. Mimi naomba Senior Dave, it was not my expectation. Wewe umetoa sadaka. Naomba nikinyenyekea, mtu yoyote ambaye anataka kutoa sadaka yake ya Mungu atoe kwa Senior Dave.
Amina. Kuja.
Yeye ndiye atajua venye atafanya.
Yes.
Yeye ndiye atajue. Mganga ameanza na 20,000. It is so wonderful. Na nataka nikitoa hii kitu kwa mdomo, nataka Dave aseme namba yake, usimuulize. Na kama uko na sadaka yako, direct to him. Mimi sio daraja, daraja ni ule. Usiniangalie, tuangalie daraja.
Yes.
Yeye ndiye ataona kwa hii daraja atafanyia hii madhabahu nini, kwa sababu hatujafanya plastering, machairs bado iko chache.
Yes.
Kwa sababu this is the host, yeye ndiye ataona venye atafanya. So nataka niombee hiyo sadaka, then we move to another thing. Ukiwa na sadaka, don't give it to me, don't give it to him. This is our collecting container.
Yes.
This is our collecting container. We are not using those to rob any person, but we are just challenged with what our brothers done. Mbele ya Mungu tumekuja hapa. Biblia imesema don't come, Don't go to God without anything. Leo mganga ametudisappoint. Ametumaliza. Ametumaliza. Dave, wewe uanze na sadaka, sichezi. Mimi sikumwambia mtu akuje. Uko na sadaka, pesa yote uko nayo, usiombe. Pesa yote uko nayo. Kwa simu sawa. Uko na yote? Kwa simu. Uko na yote? Kwa simu. Mimi siwezi kuja mbele ya Mungu sauri yao. Mimi nimetoa 1000. Nataka wewe pia utolee Mungu. Si kwa namba yangu. Dave, sema namba yako.
Yes, sema namba yako. Tutume hapo.
Sema tu.
Okay, that's good. 0707 967 032.
Rudia tena.
0707 967 032.
Naomba pesa yoyote ambaye tunataka ni Senior Dave utatuambia pesa ambayo watatoa inashinda ya mganga, kwa sababu unajua mganga hatuwezi shindwa tukiwa mbele ya Mungu. Mganga tushinde. Toa! Toa! Wacha kucheza, toa! Bariki madhabahu. Na ukibariki madhabahu ndio Mungu atafurahi. Huyu ametuchallenge. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu tumeshukuru, tumesema ni asante. Asante kwa sababu umetenda Jehova God. Asante kwa sababu umeleta watu wamesanya Jehova. Leo tunatangaza tukisema hakuna deni tena. Deni imeisha.
Yes.
Waganga watalia.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wataona chenye mganga amefanya, wataamua kutuma, wasitume kwangu, wasitume kwa huyu pesa, watume kwa Dave. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hatuwezi shindwa, hatuwezi shindwa, hatuwezi shindwa.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka huyu kijana mikononi mwako. Mtu yoyote ambaye ataguza hii pesa, kwa sababu yeye anasema anaenda kupeana yote, atabaki bila. Baba, kubali huyu apate kazi.
Yes.
Baba, kubali huyu abarikiwe.
Yes.
Baba, kubali huyu aone mkono wako.
Yes. Yes.
Watu wote wenye walilia kwa sababu ya tabia zake watacheka tena.
Yes. Yes.
Hiyo mbinguni ambayo itabeba Paulo na Stefano ni aibu sana Baba. Lakini Jehova, naomba Mwenyezi Mungu kubali hiyo pesa penye itakuwa imeenda. Hao waganga wenye wako na uwezo juu yake, Baba, mambo yao isambaratike. Wacha vita itoke, wacha tushinde. Tutatoa mapesa sadaka, na baada ya hiyo sadaka Baba tutabariki mtu yoyote ambaye atakuwa ameweka.
Yes.
Hata mwenye hatakuwa nayo atakuwa atasema mimi sadaka yako, sadaka yangu ni roho yangu. Baba, tutaanzia na sadaka yangu ni roho yangu, tukikuja kwa pesa. Oh Jehovah God, kubali mtu yoyote ambaye atabariki, ambaye ataona vyema, Baba barikiwe.
Yes.
Kuna mtu ambaye mambo zake walifunga, tunafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kuna mtu ambaye amekosa kazi, akitoa sadaka, Baba kazi yake ikue. Kuna mtu ambaye ndoa iliharibika, akitoa sadaka, Baba one mkono wako. Kuna mtu ako na shida ya macho, anasikia watu wakisema leo Dave ako wapi? Ako kwa kanisa, aone tena akitoa sadaka.
Yes.
Oh Jehovah God, oh Jehovah God, oh Jehovah God. Baba, wacha anga ikuwe wazi leo.
Yes. Yes.
Hiyo jam ya vitu zetu ambayo imekwama leo ishuke. Kwanza na uponyaji, wokovu, yote nendem. Baba, asante kwa sababu utatenda.
Yes.
Baba, na ukumbuke huyu. Wacha mtu mmoja mahali ambako na nafasi apewe huyu kijana kazi.
Yes. Yes. Yes.
Wacha mtu mmoja ambako na nafasi mahali Jehova ampe kazi, ili asikuwe na nia tena ya kurudi kwa kazi mbaya.
Yes. Yes. Yes.
Baba, kama kuna mtu ako na kazi, Baba apate kazi. Baba umbariki. Daraja yetu ndio huo Baba.
Yes.
Daraja ni wewe.
Yes.
Daraja ni wewe.
Yes.
Jehova, tusipotengeneza daraja ikuwe nzuri, kazi yetu itakuwa bure.
Yes. Yes.
Kumbuka huyu daraja.
Yes.
Daraja ambayo imefanya watu wanatujua. Baba, hii daraja haitakuwa ya mbao tena.
Yes.
Hii daraja itakuwa ya mbao.
Hii daraja itakuwa ya chuma.
In the name of Itafukia wewe, Jesus.
Hii daraja itakuwa ya chuma. Hii daraja itakuwa ya chuma. Hii daraja itakuwa ya chuma.
Yes.
Asante kwa sababu ya ushindi. In Jesus name na tumeomba tukiamini.
Yes.
Wacha wote tu clap. Clap. In Jesus name na tumesema asante.
Amen. Amen. Nimeshukuru kwa sababu ya kazi mzuri ambayo tumeweza kufanya mahali hapa.
Yes. Yes.
Nikianzia kwa Senior Dave.
Yes.
Asante sana. Hiyo nini yako imesaidia wengi, umesaidia watu wengi. Nimeona wengi umesaidia.
Yes.
Hiyo mkono nimekupatia ni ya neema, uzidi kufanya kazi, uzidi kufanya mema in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mark, asante kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukitenda. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mungu akutende tena na akubariki.
Yes.
Asante sana kijana kwa sababu ya kuokoka. Mungu akuinue, Mungu akubadilishe kutoka Saul mpaka Paul. Kuanzia sasa you are chosen one. Na ninaomba tumpatie manguo, maana Yesu alisema kwamba alipookoa yule mwendawazimu alisema kwamba abadilishe manguo. Huyu si mwendawazimu, ni roho ilikuwa ndani yake, kwa sababu ilikuwa kazi yake, na saa hii ameamua kuacha, ameamua kukubali Yesu. So tafadhali Senior Dave, naomba mtafutiwe manguo, sijui nitampatia hapa kwangu manguo aweze kuvaa. At least niko na manguo zinakuwa out of za wageni inaletewa na watu, nipeane kama sadaka.
Amen.
Watu wanaleta manguo ndio tupelekee children home. So tutampatia aweze kupata, tuangalie kama kuna nguo zinaweza kutoshea, ndio at least aweze kuvaa.
Amen.
Na Mungu atakubariki sana sana sana. Wacheni tuweze kuomba tena tukamilishe.
Amen.
Unaweza kuongea basi.
Nimeshukuru sana na ambavyo nimesema kwa hizo pesa sina share, nimetoa fungu la kumi kwenye kanisa, mabaki yake tapeleka kwa wengine.
Amen.
Yangu nimetoa kwa kanisa, yao nitawapelekea na tunaweza andamana hadi pahali nitaziweka, na ningeomba niende chini ya miguu ya huyu nimwambie anisaidie kazi.
Yes. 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 Eh. Nani akusaidie?
Senior Dave.
Yes, Senior Dave msaidie.
Naenda chini ya miguu yake
Mtu amsaidie tafadhali. Tafadhali.
Anisaidie kazi ili nisipate nguvu kurudi kwa mababu.
Amen. Yes. Yes.
Naomba Senior Dave uniruhusu, unikubali, unipe kazi.
Yes. Yes. Apate
Ombi langu ni hilo.
Senior Dave tafadhali mpe kazi. Mpe kazi, hata hii tunakuamrisha.
Asante sana.
Ehe.
Kazi nitakupea.
Yes.
Nitakupea kazi kwa sababu Mungu nami amenipea kazi ya kupeana kazi.
Yes. Amen.
Nashukuru sana kwa kuona mumemsaidia na kazi nitakupea.
Yes.
Amuka.
Simama sasa.
Nimesikia kilio yako.
Na kama mtu atampea nitashukuru. Saidia Dave. Msaidie Dave.
Asante sana.
Si Dave ameokoa huu tena yeye ndiye ampee kazi. Tuko wengi. Sisi tumesimama upande wa maombi. Daraja ya amemleta. Si hata wewe umpee kazi in Jesus name.
Yes. Na kuanzia leo ni Jeremia, Jeremia, msimuite tena hiyo majina mabaya, msimtukane mafans.
Asante sana.
Anaitwa Jeremiah.
Kuanzia sasa tumempatia jina jipya ambayo ni Jeremiah.
Jeremiah.
Kitabu cha Isaiah 62 inasema hivi, naweza soma sababu tumbadilishie jina kanisani.
Yes.
Na kila ambacho tumefunga hapa duniani kimefungwa mbinguni.
Yes.
Na kila ambacho tumefungua hapa duniani kimefunguliwa mbinguni.
Yes.
Huyu tumemfungua. Kitabu cha Isaiah inasema hivi.
Yes.
Isaiah 62 62 62 verse 2 inasema, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, na utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Tumetaja Jeremia, huyu ni nabii wa mataifa.
Jeremiah.
Jeremia,
Anaitwa Jeremiah.
Yes.
Jeremia Marcus.
Jeremia Marcus.
Asante sana.
Asante sana. Barikiwa sasa.
Mimi nashukuru na hii dawa mmetupea leo.
Amen. Yes. Aha.
Mimi nasemanga ni poa mafansi wangu waweze kupewa, na hawataweza kupewa kwa hii video kwa sababu video nitaweka wataona, lakini jinsi ya kuwapata ndio gani?
Yes. Yes.
Ningetaka mtu aweze kupeana namba kama uko na shida kama hiyo, kama kuna babu amekusumbua pahali, at least uweze kufikia hawa wachungaji.
Yes.
Na before hata muweze kupeana namba, ningeomba tu Pastor Elijah, I think you can work together.
Yeah, we will work.
Tumefanya siku mingi, tumefanya na yeye siku mingi na tutakuwa tutafanya pamoja.
Nitafurahia sana sana sana, na nimewa promise Sunday
Yes.
Hata ukiangalia hii kitu, ukiangalia hii picha, ukikuja kwa madhabahu yetu utapata.
nitaingia. Asante sana, tashukuru
Amen.
Ukiangalia hii
sana mkiufanya kazi
Tumefanya na yeye kazi
the armor
pamoja,
sana.
of God.
Tumefanya naye kazi sana sana sana.
If you go get the hammer of God
Naomba tu, naomba tu, na kama itawezekana Pastor Elijah, si tusome kanisa huku Sunday?
Yeah. Yes. Tusome huku Sunday.
Si tusome kanisa huku Sunday?
this Sunday.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akipanga nani atapinga?
Amina. Tumeshukuru sana.
Mafans wangu mliniambia mnataka service Sunday.
Karibuni sana. Yes.
Kama ni kweli amekubali, tutajua akikuja kanisa Sunday.
Yes. Amen.
Na kutoka hapa ukitaka kumreach out niko na yeye na lazima nitamfuatilia na nijue anakula nini na anaendelea vipi.
Yes. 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 Mfuatilie kabisa. Na tutamfuatilia pia.
Asante sana.
Nitachukua naongea na wewe, hata nitachukua namba yako, utaniruhusu nichukue namba yake kwa sababu ya kumfuatilia.
Asante.
Asante sana.
Mr. Mark, naona itakuwa fiti sana tukikuja kanisa Sunday huku na tukue live.
Kunipenda.
Mnaonaje watu wangu?
Takuwa sawa.
Asante sana.
Amen.
Pastor,
Yes. Karibuni sana, karibuni sana. Nimewakaribisha zaidi na zaidi.
peana namba ya simu in case mtu atake kukufikia.
Yes. Namba ya simu ni 0791 66 28 17. Naweza rudia tena. Namba ya simu ni 91 0791 66 28 17.
Pastor Elijah, peana namba ya simu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yangu ni 0724212322. 24212322.
Amina.
Asante sana. Anaitwa Pastor nani?
Apostle Joshua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Malizia.
Karibu sana. Mapans, amen. Mbarikiwe na Mungu.
Amen.
Asante.
Ulikuwa uombe.
Oh.
Okay, yeah. Kuja tuombewe mara ya mwisho. Napenda maombi sana. Yes.
Natoa hii
Maombi ndio chakula yangu.
yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na neema yako. Tukiwa tumekutanika mahali hapa na mkutano huu, hatuna budi kusema asante kwa sababu ya matendo makubwa, matendo makuu umetenda mahali hapa. Umeokoa mmoja mwenye ambaye alikuwa dhambini, umemfungua, umemfanya kuwa kiumbe kipya katika siku ya leo, na tunaamini kutoka ndani ya moyo wake ameweza kuokoka. Maandiko inasema kuna furaha ndani ya mmoja anapookoka na anapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Katika kitabu cha Romans maandiko inasema tutapiga magoti na ulimi wetu utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Huyu ashakiri na amekiri tena, ametangaza wewe ni Bwana. Hakika utukufu wako Bwana umekurudia, sifa zote zikufikie my Redeemer, maana zote ni zako. My Redeemer, my Father, nafunika na damu ya Yesu na mzingira na ukuta wa moto, na kuanzia siku ya leo naomba ukapake mafuta ya kuwa mtumishi wako Jehova, akakuwa mwimbaji wa mataifa, nyimbo zake atakapokuwa kiimba zikaweze kufungua watu. Na my Redeemer, my Father, ninapoangalia mbele zangu kuna Senior Dave Jehova amekuwa akifanya kazi njema kuanzia siku ya leo. Maadui wanaokuwa wamekimkimbiza, ninaanza kuachilia mishale wherever they are, I command them in the mighty name of Jesus. Ninatangaza wana uwezo, ninatangaza wana nguvu kuanzia leo, right now. Hata hiyo studio yake naifunika na damu ya Yesu, namfunika na damu ya Yesu, unamzingira na damu ya Yesu. Kuanzia siku ya leo atajulikana mataifa, ataponya wengi, ataokoa wengi, pamoja na wafanyikazi wake wote Jehova, wale ambao ninajua kwa kuwaona, wale ninajua kwa majina, maana kuna wengi tumejuana wao ni siku ya leo, na hata mapanzi zake na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Naomba Yesu waonekanie, naomba Yesu waponye, naomba Yesu watendee, naomba Yesu wapungue, na kuanzia siku ya leo wapatie amani, wapatie neema ya kuwatosha in the mighty name of Jesus. Mbele zangu kuna Maka na mkabidhi kifuani mwako mwa neema. Naomba Maka ni mtumishi wako, naomba Yesu mfunike. Angalia, amepeana samona, amepeana samoni nzuri Jehova. Mungu ametenda kazi nzuri, ametenda kazi njema, na maandiko inasema katika kitabu cha Phillips,
Aliyeanzisha kazi njema ndani ya Yesu Kristo ataikamilisha vyema hadi siku ya mwisho. Hiyo kazi na huduma umetia ndani yake, Mungu wa majeshi mneemishe pamoja na Senior Dave na mtumishi wa mali baraza yangu ambaye ni ndugu yangu nampenda, maana mabwana mkabidhi kifuani mwako wa rehema. Naomba Yesu muokoe, naomba Yesu muinue, wacha neema yako ikashuke, baraka zako zishuke, upendo wako ukaonekane mahali hapa na nguvu zako zikaonekane, na watapokuwa tujiandaa kukuja siku ya Jumapili Maridima, naondoa kila mitengo, naondoa kila feria, naondoa kila mbanza, naondoa kila mbaba, vitu vyote ambavyo vinaweza wazuia katika jina la Yesu Kristo. Hawatafuatwa na roho za uganga na uchawi, na hakuna roho ya revenge na hakuna roho ya taka. Asante Yesu, usiku wake ukaweze kuipanga tutakapoonana siku ya Sunday. Utukufu na heshima zote ni zako, na ni katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini, amen, amen. Thank you.
Asante sana.
You are free now.
Tunaweza mpatia Jeremia Marcus nguo, so sijui tutamkimbilia tumletee, ndio
Wacha nimlete.
enda hapo kwa store hapo ndani upewe.
Asante.
Asante sana.
Shukran. Thank you too. Asante sana. Director, my guys, kwa hili la kuonana.
Amen.